Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kwete Pemba karibuni, wenyeji nanyi wageni, hapa ndipo jamatini, kaeni na kutulia. Rais kaja mwenyewe, kongamano akomoe, ajumuike nasiwe, shughuli kuongokewa. Ni la sita kongamano, yameshapita matano, tumejumuika pano Pemba lipofanyikia. Kusudi letu kupima lugha iliposimama, izidi mbele jivoma, juhudi kuongezea. Tuone utamaduni kwa sasa uhali gani, huwa watu wa pwani uno wa Kiswahilia. Tupime maendeleo, fasihi wake upeo, ilipofikia leo mipango kupangilia. Katika hizi zama zilomezwa na tehama, tujadili na kupima, tujue vya kujongea. Ni ipi nafasi yake, ni ipi yake nafasi kwenye hii sayansi? Tusambe hapa ni basi, mbali tumeshafikia. Yandaliwe mikakati vyema kulikaza buti, lugha izidi kufiti, nyuma isijebakia. Mavumbuzi yangiayo, lugha iendane nayo, isije kuwa yoyoyo, mbona haijatimia. Lugha na yake fasihi, ung'are wake wajihi, na utamaduni sahihi, nyuma usijebakia. Kwenye programu nyeti kama za kiintaneti, iongezwe mikakati humo kisijepotea. Kilipo sasa pazuri, ila tuzidi vinchari, tuongeze ujasiri, mambo yasijevia. Kama tulivyokiona kwenye vita ya korona, Kiswahili kilifana, mambo yakenda sawia. Iwe ni lugha shindani kwa zote za duniani, isiwe ya chini chini, ndipo pa kukimbilia. Hongera wanazuoni mutokao visiwani, na wale chupwa ya pwani, juhudi mwajifanyia. Lugha munaieneza na fasihi mwaikuza, sana tunawapongeza, hatuwezi puuzia. Nimtaje baba yangu yule wa asali chungu, wamjua ulimwengu, vijingwi twamwangushia. Ni chema kiwakilishi, kivuli kinachoishi, Saidi Jama Mbishi, kirembwe chempindua. Ewe Saidi Ahmedi, Pemba ya kwako biladi, karibu wetu mweledi, kazi zote twazitambua. Pemba bado ni kijani, hongera Dokta Huseni na kikosi cho makini, mambo munavyosimamia. Nchi ilivyotulia, uchumi wainukia, Kiswahili kinangia, kila kona chatanua. Hongera zako juhudi ufanyazo makusudi, BAKIZA tuna faidi, hoi hoi shangilia. Hasa zile teuzizo kwa kweli si za mchezo, Ni watu wenye uwezo BAKIZA kuisimamia. Kwa dada Tabia heko, kwake chereko chereko, waziri asiyembeko, rais hukukosea. Katibu mkuu kipenzi chetu, Bi Fatuma wetu mtu, akija roho zetu kwatu, twajua kazi ziko sawa. Sifa zenu na katiza, nagia ndani BAKIZA, kwa kweli tunayaweza, nadhani mwajionea. Mwenyekiti sio mbe, saa zote yuko dede. Hongera Bisaade, kazizo ziko murwa. Katibu mtendaji mwana mama, uko wapi Dokta Mwana? Nachuza sija kuona, Sumbo Kende jikalia. Na wajumbe wa BAKIZA, waratibu mmeweza. Kwa kweli twawapongeza, Kiswahili cha enea. Twaipatia pongezi kamati maandalizi, yeongezwa na bobezi ofisa alotimia. Inuka Kamfamau, kamwe hatukusahau. Mikono inua juu, kidume ulotimia. Nawe Abdala Mbwana, nadhani hela la jana, pale hapa twakuona, hongera yako pokea. Na wafanya kazi wote wa BAKIZA ni waite, mbele ya umma mupite huku mukishangilia. Nanyi wetu wa hisani, BAKITA muko usoni, pamoja na kamisheni kakamatwa watambua. Maalumu ziwe kwako shirika la UNESCO, mkubwa mchango wako Kiswahili kuinua. Twawashukuru watunzi wa makala elekezi, na hata nyinyi wapenzi wote mlohudhuria, nanyi wote washiriki kwa Afrika Mashariki, kwa pamoja na walaki pongezi na wapatia. Washiriki Marekani, Kenya pia karibuni, na Uganda hongereni kujumuika na Watanzania. Wote twawakaribisha Pemba mwanzo hadi ncha, kongamano likisha mupate kutembelea. Hanga watoro mufike muone namna yake, misali tukazunguke mambo kwenda jichunzia. Twende msitu wa Ngezi mukaone ya Mwenyezi, ajabu hizi na hizi huko zimesehelea. Chumba kiwa baharini twenende tukakioni, samaki wa majini waja wakichungulia. Tupite na mawimbi, mwamba usio na dumbi, muzione rambirambi fukwe ilivyoenea. Kuna mwamba wa ajabu wavuma kimahesabu, mchana ukama bubu, usiku wa usikia. Sasa chombo na twekuwa likoni hapa natua, nanga na shusha kwa dua mila tulizozoea. Ya Rabbi, nchi yetu itukuze, juu hasa ifikize, amani ihanikize na kasi ya kuendelea. Na hawa wetu ayuni Rais wa Tanzania na Wazanzibar Dr. Huseni waongoze njema njia, na lugha yetu kipenzi izidishe kubwa hadhi, Aliyetunga nudhumu ni Omari wa Kasimu, Pemba kavyaliwa humu na ndimo anamoka. Mimi niliyesimama kughani mbele ya umma, jina langu ni Halima, Pemba hii natokea. Nenda vyangu kwa herini, nenda kele shikitini, nayasubiri maoni rais akitongoa. Kongamano la sita la Kiswahili la Kimataifa, bomba si bomba.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.